Nyoka. Kuna muda huruma inaponza, kubeba msalaba ambao sio wa.
Sawa, nakuomba sana usije ukaharibu kama ulivyoharibu mwanzo. Pambana, pambana, pambana.
Kidi, kuipoteza ile pete umefanya makosa makubwa sana katika maisha yako. Nilikuamini kaa ukijua hivyo mpaka nimkabidhi ile pete. Umempoteza mdogo wangu. Umekuja tena kuipoteza na ile pete. Alafu kaa ukijua wewe ndio chanzo wa haya yote haya. Na sababu kubwa huruma ya wema wako. Nisikize nikwambie. Ninachokitaka ni kitu kimoja tu kutoka kwako. Kuitafuta ile pete ili unirudishie au niletee mdogo wangu Selina.
Samahani mheshimiwa. Ujue naona kama unanilaumu vile. Akati kosa sio langu. Sikiliza nikwambie. Mdogo wako Selina ndiyo mwenye makosa. Nilikaa nalo muda mrefu sijasema, ila ngoja nikwambie. Mdogo wako Selina ndiye aliyoiba hivyo vitu. Na nilipokuja kugundua mambo tayari yashakuwa mengi. Tafadhali naomba usinilaumu, sawa?
Nisikize nikwambie. Ninachohitaji ni mdogo wangu au la niletee pete ili nimrudishie muhusika nimpate mdogo wangu.
Subiri kwanza. Unajua vitu vingine ujue ni vya kukaa na kuelewana. Tusipaniki. Jambo lishatokea. Mimi pete sina. Pete imenipiga mwanga kichawi, nimedondosha. Sijui wapi ilipo. Naomba tukae tuelewane, tujue tunafanyaje.
Kupoteza kwa pete ni ujinga wako wewe mwenyewe. Narudia mara mwisho. Alafu zingatia hiki kitu. Aliyekutwa na ngozi ni mwizi wa ng'ombe.
Umenikuta na pete mimi?
Wewe si ndio mharibu mdogo wangu? Kwani kila siku tunakwambiaga achana na mdogo wangu? Au sio wewe? Sasa nisikize nikwambie. Mimi nakupa masaa hayo mawili tu. Nirudishie ile pete ili nimpelekee muhusika nimpate mdogo wangu.
Mablaza wengine machizi nini hao? Sasa kitu cha kuelewana tu yana mind. Haya basi na mimi basi nisha mind sasa.
ZURI binti nyoka, ZURI binti nyoka.
Unajua mpaka sasa bado sijafahamu jina lako ni nani. Alafu pia itabidi niondoke nikafate pete pale nilipoidondosha.
Haina haja kuifuata ile pete, kwa sababu kuna mtu kaiokota hiyo pete. Hatari zaidi yule mtu kaivaa, ni ngumu sana sisi kuiona mpaka pale atapoivua.
Wewe umejuaje kama kuna mtu kaiokota? Na kwa nini ile pete ukiivaa unapotea? Hili swali linawezekanaje pia?
Hiyo pete ina nguvu kubwa sana, na ndio maana wanaitafuta. Ile cheni haiwezi kufanya kazi mpaka uipate pete. Inapaswa tuipate cheni, ndiyo itatuongoza wapi pete ilipo.
Hivi una uhakika unaweza kuipata ile cheni? Maana yule kiumbe ana nguvu za ajabu sana. Una uwezo wa kuipata ile cheni?
Kuna jambo natakiwa kwanza tulifanye, ili mradi tu tuweze kuipata ile cheni.
Sawa, ila mimi naombi moja. Unajua nimeingia kwenye haya matatizo kwa ajili ya huruma yangu. Wapendwa wangu wengi sana wamepotea, sipo nao. Ghafla tu nimekuwa na wewe hapa. Naomba hili swala lifikie mwisho, kila mtu endelee maisha yake.
Ah, ah. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Kuna muda huruma inaponza, kubeba msalaba ambao sio wako. Sio leo, sio kesho, sipo chini, sipo juu. Nachimba kaburi langu angali niko hai, huruma yangu ndio kifo changu, tamaa ya mali majuto kwangu. Zuri.
He, huyu binti imekuwaje mpaka kufika hapa? Huyu binti si niwahi kugongana naye mimi huyu. Ina maana ile safari ndo amekuja huku, alafu amevalia pete, na hii pete ndo ambayo naitafuta mimi ili niweze kumkomboa mdogo wangu Selina.
I love you. I love you. Moyo wangu ushazama, sina neno la kusema zaidi ya I love you. Ninapotabasamu lake moyo wangu.
Haina haja ya kuwaza wala kujilaumu, kujiona wewe ndo mwenye makosa. Mwenye makosa ni mimi, sababu nimekuja katika maisha yako. Sasa basi, nachokuomba jaribu kubadilisha maisha yako na usiishi hivyo unavyoishi.
Na naahidi kukusaidia kwa kila kitu. Kwa kuwa wewe ni mwanamume au ni kijana uliosaidia sana maisha yangu, basi na mimi nitakusaidia kama wewe ulivyonisaidia, na kila kitu kitaisha.
Kila binadamu mawazo huja kwa sababu, hayaji tu ovyo ovyo. Mimi na imani Mwenyezi Mungu ana kusudio lake kutukutanisha mimi na wewe. Hivyo basi kuna kitu naomba nikwambie.
Basi nyamaza. Najua kitu gani unachokiwaza. Najua akili yako ni nini unataka kusema au ni nini unataka kuongea. Acha basi.
Ila
Natambua kila kitu. Nisikilize kwanza. Mimi na wewe ni jamii tofauti, hivyo hatuwezi kuwa na mahusiano yoyote, kwa sababu damu yetu sisi na damu yenu nyinyi haipaswi kuwa na mahusiano.
Ila nisikilize basi.
I love you, I love you, moyo wangu shazama, sina neno la kusema zaidi ya.
Sikiliza Zuri, unapaswa kutambua kuwa wewe ni nani na unapaswa kufanya nini. Mimi nimekuja hapa duniani kwa ajili ya kukusaidia. Unapaswa kufuata taratibu za himaya yetu ya Binti Nyoka na kuhakikisha ndoa yako inafungwa na kuendeleza taratibu za himaya yetu. Kumbuka kuwa haupaswi kuwa na mahusiano na mwanadamu kwa sababu damu zetu haziendani na wanadamu.
Ni ngumu, maana nilivyofika katika dunia hii, yeye ndiyo kijana alioanza kunisaidia katika maisha yangu. Kama si yeye, sidhani kama mimi na wewe tungeweza kuongea leo hii. Hivyo siwezi kumwacha aendelee kuteseka na matatizo. Napaswa kumsaidia, napaswa kumjali kama yeye alivyonijali mimi mara kwanza.
Ila mapenzi ndio yamefanya umepoteza ile cheni kwa ajili ya kumsaidia huyu kijana. Sasa sikia, unapaswa kuachana naye mara moja. Umwache aendelee na maisha yake na wewe uendelee na maisha yako.
Ni sawa, ila natambua wazi kama wewe unajua moyoni mwangu unawaza nini na nafanya nini. Ila naona kwa sasa sio wakati muhimu kujijadili jambo hili. Tambua kuna maadui zetu wamefika katika dunia hii.
Sasa kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa wewe na wewe utakuwa mimi.
Yeah. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, kuna muda huruma inaponza, kubeba msalaba ambao sio wako, sio leo, sio kesho. Sipo chini, sipo juu, nachimba kaburi langu angali niko hai. Huruma yangu ndiyo kifo changu, tamaa ya mali majuto kwangu. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, umeleta mabalaa kwenye maisha yangu, sikujua kama itakuwa hivi. Oh, kuna muda mapi